Hello, habari, karibu tena Happy Housekeeper, naitwa Happiness, niko Uarabuni, mfanyakazi wa ndani. Nawashirikisha mambo mengi yanayohusu wafanyakazi wa ndani pamoja na fursa. Na kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, karibu sana na usisite kubonyeza neno subscribe. Haya basi, video ya leo inahusu jinsi gani ya kuedit video. Kuna mmoja wa mdau ameniuliza na nimeona niwashirikishe kwa niaba ya wote. Hatua ya kwanza, hakikisha umedownload application ambayo itakusaidia wewe kuedit video. Na mimi natumia InShot. Kwa hiyo unafungua InShot kama inavyoonekana hapo, na kwenye sehemu ya video unabonyeza video, alafu itafunguka tena. Kwenye new unabonyeza hapo new. Ikishafunguka new, utaona video ambazo umezirekodi zote ambazo ziko kwenye simu yako. Utachagua video ambazo unataka uzifanyie kazi. Ukishazichagua unaona hiyo alama ya kijani na tiki. Utaigusa hiyo alama ya kijani, video zitaingia kwenye hiyo faili la kuedit video. Haya, hatua inayofuata kuna hizi icon hapa kama unavyoona, kuna canvas, kuna music, sticker, text. Kuna vitu vingi ambavyo kama unavitaka kuweka kwenye video yako unavitumia. Kwa mfano kama sticker, ukibonyeza sticker zitatokeza sticker, utachagua sticker unayoipenda unaiweka. Kama ni text itakuja hivyo. Utaanza kuandika kama unavyoandika message ya kawaida tu. Unaandika hivyo. Baada ya kumaliza kuandika, kuna styles ziko hapo, utachagua. Utakuwa unabonyeza kila icon iliyopo hapo, utaona jinsi gani maandishi yanabadilika. Kwa hiyo yale maandishi ambayo utayapenda na style na rangi utayachagua, utaweka. Kwa mfano mimi mara nyingi sana video zangu naweka tu maandishi na kuingiza sauti na nyimbo na sticker. Kwa hiyo leo nitakuelekeza tu jinsi gani ya kuingiza hizo maneno hapo na hizo sticker. Nikija wakati mwingine nitakuwekea jinsi gani ya kuingiza nyimbo, kuchagua nyimbo na vitu gani vya kuzingatia kabla hujaingiza nyimbo na kuingiza kwenye YouTube. Na hii ni misingi au mwongozo wa kukusaidia wewe kufungua. YouTube ina mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo hata mimi bado najifunza polepole. Hivyo basi hata wewe jitahidi tu kwenda polepole, hakuna haraka. Utajua mengi zaidi. Wale wafanyakazi wenzangu ambao mna vipaji, mna vitu vingi mnaweza mkaonyesha, ni fursa kwenu kwa sababu huwezi kujua unaweza ukaongeza kipato kupitia YouTube channel. Kwangu mimi naona ni vizuri ukafanya kama una muda wa kufanya, wala haili muda mwingi sana. Na cha zaidi niwaongezee, kila kitu kinahitaji uvumilivu jamani. Msifikiri kwamba utafungua YouTube channel haraka haraka alafu ukaanza kupata mafanikio. Kwa hiyo jitahidi, uvumilivu uwe nao.
Na kitu kingine cha mwisho, jitahidi uache tu video zako
Usipokuwa na uvumilivu utaishia njiani. Watu wazipende wenyewe. Usitake kufanya ile sub for sub, yani unaenda kusubscribe kwa mtu alafu anakuja kwako na subscribe tena. Usifanye hicho kitu, na YouTube wakigundua wanaweza wakakufungia. Kwa hiyo acha YouTube wenyewe ijiuze yenyewe kwa maneno mengine. Na bila shaka utakuwa umependa hii video. Tafadhali like, subscribe na bonyeza kengele. Asante sana kwa kuangalia, tuonane tena wakati ujao. Ni mimi Happy Housekeeper aka Mama Chakubanga. Bye, masalama.